Hujambo na karibu katika uchambuzi wa Nguu za Jadi. Tunazidi kuchambua sura ya sita. Katika kipindi hiki tunaangazia baadhi ya mbinu za lugha alizotumia mwandishi ili kukuza kazi yake. Kwanza tuna tashbihi. Mwandishi anapotumia maneno kama moshi, hiyo ni tashbihi. Tanakuzi, usiku na mchana. Taharuki, kupotea kwa Lonare ni taharuki, kwani tungetaka kujua yuko wapi na ni kipi kilichomtokea. Tuna msemo au nahau. Mwandishi anaposema magazeti yalitapakaza habari za Lonare, mengine yakiwavunja moyo watu kwa kutangaza kuwa huenda hayuko hai. Kwa hivyo hapa nahau au msemo unajitokeza katika yakiwavunja moyo. Kinaya. Kwanza tunaweza kusema kuwa ni kinaya kwa wafuasi wa Lonare kuamua kumpigia kura licha ya kwamba haonekani. Pia ni kinaya kwa Mtemi Lesulia kutoa taarifa iliyokwenda kinyume na sheria za nchi. Alisema kuwa kiti cha mgombea nafasi ya mtemi katika chama cha ushirika kifutiliwe mbali kwani hakina mgombea yeyote. Hatutarajii Mtemi Lesulia ambaye anafaa kuwa katika nafasi ya kwanza ya kupigania sheria za nchi aweze kuzivunja mwenyewe. Tuna tashihisi. Tunaambiwa kuwa jioni ilibisha. Kwa hivyo jioni kupewa sifa ya kubisha, hiyo ni tashihisi. Pia tunaambiwa kuwa wengine waliomboleza na wengine kuangua vilio, utadhani kifo kimezuru makazi yao. Kifo kinapewa sifa ya kuzuru, kwa hivyo tutasema kuwa ni tashihisi. Tashihisi yazidi pia kujitokeza tunapoambiwa jua liliweza kupisha usiku uliojaa huzuni. Jua kupisha usiku ni tashihisi. Pia kuambiwa kuwa usiku ulikuwa umejaa huzuni pia ni tashihisi. Tunajuzwa pia kuwa jua lilikuwa likiagana na mbingu. Jua na mbingu kupewa uwezo wa kuagana, tutasema pia hiyo ni tashihisi. Tuna taswira. Kwa mfano, tunaambiwa kuwa machozi yakamdodoka, tuweza kuona hiyo ni taswira hisi. Akatazama upande wa machweo ya jua, huko kutazama, hiyo ni taswira oni. Mangwasha akahisi kibaridi kikali mwilini. Mangwasha kuhisi, pia hiyo ni taswira oni. Kuna mbinu ya sadifa. Wakati ambapo Mangwasha, Mrima na wafuasi wengine wa Lonare wamejawa na huzuni na baadhi ya wengine wanajiandaa ili kwenda kupiga kura. Pia tunajuzwa kuwa kuna wale ambao walikuwa wamekufa moyo kiasi cha kwamba walikuwa wameamua kuwa hawataenda kupiga kura. Hiyo siku ya kupiga kura, Lonare anapatikana kwenye mlango wa nyumba ya Mrima na Mangwasha. Tunasema kuwa hiyo ni sadifa. Tuna matumizi ya nidaa. Tukumbuke kuwa nidaa ni mahali ambapo pametumika alama ya hisi kuonyesha hisia. Kwa mfano, tunaambiwa toba kisha alama ya hisi, tutasema kuwa hiyo ni nidaa. Siamini macho yangu, alama ya hisi, tutasema pia hiyo ni nidaa. Na tukasema wakati wa kutambua nidaa lazima alama ya hisi iweze kujitokeza, kwani hiyo ndio itaweza kutuwezesha kutambua nidaa, ama hiyo ndio inaonyesha kuwa tuna nidaa katika sehemu ile.